Na Ahmed Darwesh.
Marhaba, ni tarehe 12 ya mwezi Mei mwaka 2014. Ni furaha iliyoje kuweza kujiunga nawe sana wakati kama huu papa hapa kwenye taarifa za KTN Leo. Kwa kudokezea tu baadhi ya taarifa zetu kuu tulizozipa kipaumbele hii leo. Misa maalum yaandaliwa kwa watu 47 waliopoteza maisha yao kupitia unywaji wa pombe haramu. Pigo kwa Wambora. Mahakama Kuu yakataa ombi la kuizuia Seneti kumwondoa mamlakani Martin Wambora. Licha ya kushamiri kwenye ulingo wa riadha, wanariadha waliokuwa watajika wamesalia kwenye maisha ya uchochole. Je, kulikoni? Naam, barabara kabisa. Karibu kwenye taarifa za KTN Leo. Tunaanza taarifa zetu ambapo taarifa ambayo imetufikia hapa studioni ni kwamba spika wa kaunti ya Nyamira Peter Kingoina ameng'atuliwa kutoka mamlakani kutokana na zabuni yenye utata ya takriban shilingi milioni 30 ya bima. Peter Kingoina kumradhi, ambaye ni spika wa kaunti ya Nyamira, wa bunge la kaunti ya Nyamira ameondolewa mamlakani kutokana na zabuni yenye utata ya bima ya takriban shilingi milioni 30. Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo basi kwa kina zaidi utaipata kwenye taarifa zetu za hapo mwendo wa saa 3 usiku. Lakini kando na hayo, ndege ya kijeshi imeanguka kilomita 1 kutoka mji wa Elwak, kaunti ya Mandera. Rubani wa ndege hiyo amefariki huku watu wengine 7 wakiwa wamejeruhiwa na kwa sasa huko katika hali mahututi. Majeruhi wamekimbizwa katika hospitali ya Elwak huku wengine wakisubiri kusafirishwa kwa ndege hadi hapa jijini Nairobi kwa ajili ya kupokea matibabu zaidi. Chanzo cha ajali hiyo hakijabainika, lakini uchunguzi kuhusiana na kiini cha ajali hiyo umeanzishwa. Tukiachana na taarifa hiyo, wakazi wa Embu walimiminika katika uwanja wa manispaa ya mji huo kwa ibada maalum ya kuomboleza vifo vya watu waliopoteza maisha yao wiki iliyopita kutokana na unywaji wa pombe haramu. Jamaa na marafiki, viongozi wa kidini na wale wa kijamii kumradhi, na viongozi wengine serikalini walikashifu uuzaji huo wa pombe iliyoangamiza wakazi katika kitongoji duni cha Shauri Yako na eneo la Kirimari.
Ni miili ya takriban wafu 47 waliopoteza maisha kupitia ubugiaji wa pombe ya rejareja, huku huzuni ikitanda miongoni mwa waliohudhuria ibada hii maalum ya kuwaombea. Majeneza yaliyofikishwa katika uwanja huu kuanzia saa 3 asubuhi, huku viongozi wa siasa na wa dini wakighadhabishwa sana na tukio hilo. Seneta wa Embu Lenny Kivuti aliwataka wakaazi kujitahadharisha na unywaji wa pombe aina hii.
Hata kama ni kuweka roadblock, ile pombe yote inatoka nje, inaambiwa kaa kando mpaka iwe tested.
Viongozi mbalimbali walikashifu tukio hilo, huku kamishna wa Embu Claire Omolo akiwaeleza waombolezaji kuwa serikali itatoa mchango wa shilingi 50,000 kwa kila familia iliyoathirika ili kuanza biashara.
Wakati mnafanya licensing, mufanye kwa makini sana. Ninapata ripoti ya kuwa a lot of facilities have been licensed.
Wewe ni nani? Ujitambue, ulete makaratasi yako yote utambuliwe kwanza, alafu wache sampuli ya pombe yako kule tukague, na tunakagua leo.
Eneo la Embu limewapoteza takriban watu 73 kutokana na pombe haramu, huku idadi hiyo ikizidi kuongezeka. Huku hayo yakijiri, aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka anamtaka mwanasheria mkuu Githu Muigai kuelekezewa kidole cha lawama kufuatia vifo hivyo.
This government must compensate each of those families. Hatutaki kuambia, oh, tumewasaidia na mazishi, ati tumekusanya sijui 100,000 na kila mtu akazike mtu wake, hakuna mortuary charges. This seems cheap.
Viongozi wa Wiper waliyasema haya katika kanisa la AIC Mitaboni katika eneo bunge la Kathiani, kaunti ya Machakos. Mohamed Mahmud, KTN Leo.
Kwingineko, polisi huko mjini Mombasa wamesema kwamba wamemtambua mshambulizi wa kilipuzi kilicholipuka ufuoni kikilenga hoteli ya watalii ya Rifa. Mshukiwa huyo na wengine watatu wamefikishwa mahakamani mapema hii leo. Wakati huo huo, maafisa wa usalama mjini Mombasa wameonya wale wanaosambaza ujumbe mfupi wa simu unaotishia kuwa maeneo fulani yanalengwa John Juma na maelezo zaidi.
Baada ya uchunguzi kuhusu mashambulizi mawili ya vilipuzi eneo la Mwembe Tayari na Ufuoni nyuma ya hoteli ya kitalii ya Reef, wakuu wa usalama Mombasa wamefikisha washukiwa wanne mahakamani. Kamanda wa polisi Mombasa Robert Kitur amesema mmoja wa washukiwa hao amebainika kuwa mhusika mkuu katika mlipuko eneo la hoteli ya Reef.
Tumepata hawa wawili, mmoja amekuwa positively identified kama ni yule alikuwa ameweka ile bag ambaye ilikuwa na explosives pale huko Gwarif, huko beach.
Washukiwa hao Ahmed Abdalla Ali na Nasir Abdalla Ali wamekanusha mashtaka dhidi yao. Hakimu mkuu Maxwell Gicheru wa mahakama ya Mombasa anatarajiwa kutoa uamuzi Jumatano ijayo ikiwa wataachiliwa huru kwa dhamana au la.
We are not taking it lightly.
Katika mahakama ya Nairobi, mshukiwa wa ugaidi Ahmed Dugai ambaye gari lake lilitumiwa kushambulia kituo cha polisi Pangani ameachiliwa huru kwa dhamana ya shilingi milioni 10. Hii ni licha ya mashtaka dhidi yake yakiwemo kufadhili makundi na mashambulizi ya kigaidi.
The court should keep true to the provisions.
Ahmed Dugai ni mmiliki wa nyumba aliyoishi mshukiwa wa ugaidi Abbas Hassan aliyedaiwa kujitoa mhanga kwa kulipua gari katika kituo cha polisi na kuua mwenzake pamoja na polisi wawili. Kando na hayo, maafisa wa usalama Mombasa wameweka mitego ya kukamata watu wanaosambaza jumbe za simu za kuwatahadharisha wananchi dhidi ya kuzuru maeneo fulani yakiwemo maduka makuu. Kamishna wa Mombasa Nelson Marwa asema jumbe hizo zimezua wasiwasi na uoga kwa wananchi, hivyo ni muhimu wahusika washikwe.
Fear among wananchi. They can cripple the entire economy, and we don't want to allow that. And this is a criminal who is doing this.
I don't think any security officer can circulate such a message. No. And if there is, action will be taken accordingly.
Vita dhidi ya ugaidi vikiendelea, seneta wa Nairobi Mike Mbuvi ametoa vifaa vya kuwakagua abiria pindi wanapoabiri magari ya uchukuzi wa umma katika kituo cha mabasi Kencom na wale wanaokwenda kujivinjari katika bustani ya Uhuru. Vifaa hivyo vitatumiwa na kundi maalum la vijana katika kuwakagua abiria.
Kila stage iko na gadget ya kusearch. Tumeandika mpaka wanawake watakuwa na search kina mama. Na mimi kama senator napeana reward sasa ya 100,000 kwa mtu yote ataleta information ile tutashika grenade na tushike suspect wa Al-Shabaab ambao wamekuwa wakimaliza maisha ya watu wa Nairobi.
10 zimepita tangu mashambulizi mawili kuwaua watu watatu mjini Mombasa, huku wawili wakifa katika mashambulizi katika barabara kuu ya Thika Super Highway Nairobi. John Juma, KTN, Mombasa.
Gavana wa Embu Martin Wambora amepata pigo tena baada ya jaji wa mahakama kuu Richard Mwongo kudinda kusitisha mchakato mpya wa kumng'atua mamlakani. Jaji Mwongo alikataa kutoa amri ya kuizuia seneti kujadili kuhusu kuondolewa kwa Wambora ofisini. Wambora sasa anataka rufaa yake kuwasilishwa kwa jaji mkuu Willy Mutunga na majaji watatu wa mahakama. Wambora anakabiliwa na tuhuma za uongozi mbaya na ufisadi. Na kufuatia madai haya, bunge la kaunti ya Embu lilifanya uamuzi kwa mara ya pili wa kumuondoa kutoka afisini. Wabunge 23 wa kaunti wakiunga mkono hoja hiyo, wanane tu wakipinga kuondolewa kwake mamlakani. Na tukiachana na taarifa hiyo, tuende kwenye taarifa nyingine ambapo Kenya hujipiga kifua kwa kuwa na wanariadha bora zaidi kote ulimwenguni. Lakini ushawahi kujiuliza baadhi ya wanariadha waliotajika katika miaka ya nyuma wameishia wapi? Au hata fedha wanazoshinda katika mbio hizi wameziwekeza kivipi? Mwanahabari Saida Swale na maelezo zaidi kuwahusu baadhi ya wanariadha hao.
An athlete is supposed to say,
Ni mazoezi ya kunyoosha misuli. Mmoja wa wanariadha waliobobea katika mbio za mita 5,000, Anthony Kiprono, akiwa amebakia hohe hahe, hali inayomfanya kumlaumu mkewe kila uchao.
I had 500 million, no, 500,000. I had 500,000.
US dollars?
No, Kenya money. Then my wife is swindled all those money after that.
Ni mwanamume aliyetalikiana na mkewe miaka 10 iliyopita, huku medali alizopata zikisalia na kutu na kutumika kwa manufaa mengine.
Kando na kuwa na kumbukumbu ya talanta yake, kwa sasa amebakia kupiga gumzo mitaani pamoja na kubugia kinywaji angalau apunguze fikra.
This day, when I get to the facilities, and then I abstain those other things like alcohol, then things will be fine. But those things, it's not just fine to drink. That's different case.
Vilevile tunakutana naye Samuel Kiprop anayetajika baada ya kushinda medali kadhaa za dhahabu. Alipofika kwenye kilele cha uwezo wake na riadha, alijipatia shilingi milioni 3.5.
Take the old children, my brothers, sisters to school. And I normally buy beer for almost everybody in our village. Almost everybody.
Anatueleza kuwa kubobea kwake kulimjia katika ujana wake akishiriki katika mbio za kuruka viunzi na maji za mita 3000. Sasa ana watoto 7 wanaomtegemea licha ya mapenzi yake ya dhati ya vileo. Alichobakia nacho ni kipande hiki cha ardhi cha ekari 30.
A lot of regrets because those, if I invest well, I would have been still having something.
Na kama Anthony Kiprop ana nia ya kurejea kushiriki katika riadha baada ya majuto chungu nzima yanayowajia kinyume nyume. Hii ni baada ya kuweza kushindana na watu kama Paul Tergat na hata Gabriel Selassie.
I was called a dick. You know, I normally love women and drinks. So my nickname was Dick.
Imekuwa kama jinamizi kwa wanariadha hawa pamoja na Charles Kwambai aliyeibeba bendera ya Kenya juu katika mashindano yake huko ughaibuni, naye pia akilewa chakari na vipeni alivyopata kwenye mbio hizo.
Nilikimbia, nikajaribu, nikaingia World Cross World Junior. Nilianzia West Africa, alafu ya pili nikakuja kimbia cross country sasa.
Ni hali ya kusikitisha kwa wanariadha wetu waliotajika pakubwa katika miaka iliyopita, wakijawa na majuto ya jinsi walivyojisahau na kumezwa na anasa za dunia. Na huku takwimu hizi zikiendelea, ni nani atakayeweka kikomo kwa hulka hii inayoenea kama moto jangwani?
Busa.
Saida Swaleh, KTN Leo.
Masikitiko makubwa, lakini bila shaka ni changamoto kwa yoyote yule mwenye talanta kujifunza jinsi ya kuwekeza. Kando na hayo, tuelekee hadi katika mtaa wa Eastleigh. Mali ya mamilioni ya fedha ikiwemo biashara ziliharibiwa katika bomoa bomoa iliyotekelezwa katika mitaa ya Eastleigh mapema hii leo. Maafisa wa kaunti ya Nairobi wanaendeleza ubomozi huo ulianza siku ya Ijumaa katika mtaa wa 7th Street hadi ule wa 12th Street, huku wenyeji wakilalamikia kuporwa kwa mali zao wakati wa shughuli hiyo. Alimanzu anatuarifu zaidi.
Shughuli za biashara katika baadhi ya mitaa ya Eastleigh, kaunti ya Nairobi, zililemazwa kwa mara nyingine tena kutokana na ubomozi uliokuwa ukiendelezwa na maafisa kutoka kaunti ya Nairobi mapema hii leo. Matingatinga yaliharibu vibanda vya biashara na hata ua zilizojengwa kinyume na mipangilio ambayo ilipitishwa na usimamizi wa jiji na kuathiri shughuli za biashara miongoni mwa wakazi katika mtaa hii. Ni ubomozi uliosimamiwa na maafisa wa polisi ambao walikuwa ngangari kuhakikisha shughuli hii haipati pingamizi kutoka kwa wafanyi biashara husika.
Sema tumewacha hii kwa sababu ndo tunataka tu Msomali apomee zake, na pia imewacha hawa Umero, sijui kama imechukua na pesa, wamewacha ni wa same line, tukanyangu umepomoa mbili, then I don't know what is wrong with this government.
Ni vibanda ambavyo vilikuwa vikistiri biashara zao kando na wengine kuyafanya makazi yao. Kwa wengine ilikuwa hasara hasa za biashara, huku waporaji wakionekana wazi kuchukua mali za wenyewe mbele ya macho ya polisi.
Sasa tunashangaa serikali inaweza tusaidiaje? Maana yake sisi ni watu wa kujitafutia hapa na pale, hatuna mahali kwingine, maybe tumeachiliwa kazi ingine ya kufanya ni ile ya kujitegemea sisi wenyewe. Vibanda zetu zimepomolewa, tumepoteza vitu mingi ndani, vitu zenye ziko kwa duka actually, na then we have the family.
Kulingana na maafisa wa usalama, wanatekeleza ubomozi kuondoa tishio la wahalifu wanaodaiwa kujificha katika baadhi ya vibanda mtaani humo, ambapo pia baadhi vimejengwa katika sehemu zilizotengewa upanuzi wa barabara.
Na structures nyingi ambazo zilijengwa na zilijengwa bila Bila idhini na bila kufuata sheria, na tunaona zingine zinatumika kwa mambo ya ukora. Ndiposa hivi sasa tuko hapa kuhakikisha kwamba hizi structures zinaletwa chini.
Mtaa wa Eastleigh umekumbwa na operesheni za kukabiliana na wahamiaji haramu ambapo pia baadhi wametajwa kuathiri usalama mtaani humo. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.
Na bila shaka kuna mengi mazuri ambayo tumekuandalia mtazamaji, lakini nakusihi usikae kando ya runinga yako, kwani kama ilivyo ada, sharti tujifunze mengi kutokana na misamiati ya lugha teule ya Kiswahili. Ndiposa kwa sasa basi tupate kamusi ya leo.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno mumunya. Mumunya ni kitendo cha kuyeyusha kitu laini mdomoni. Mfano katika sentensi: watoto wengi hupenda sana kumumunya peremende.
Naam, karibu tena. Shirika la Standard Group na runinga ya Nile Broadcasting Services NBS kutoka nchini Uganda wameanza rasmi ushirikiano wa kibiashara pamoja na ule wa upeperushaji wa matangazo baada ya mashirika haya mawili kuingia kwenye makubaliano. Afisa mkuu mtendaji wa NBS Kin Karisa akiandamana na maafisa wa shirika hilo walizuru afisi za afisa mkuu mtendaji wa Standard Group Sam Shollei mapema hii leo, ambapo alifanya mazungumzo kuhusu maendeleo mbalimbali na ukuaji wa vyombo vya habari kati ya mataifa haya mawili kwa ujumla.
And when we wanted to collaborate with someone from Kenya, I thought KTN was the best choice. To us, you have experience, you've been in the market longer than anyone in the region. We believe if we are to learn anything important that worth to make the region work together, it has to be from KTN.
Basically, what we are announcing is a sort of affiliation between our two stations. In the areas we will share content, especially of news, of programming. We will share opportunities. We will look at people or at ways of training our people together. All this is to raise and bring up the standard of television reporting and content offering in East Africa.
Namna kutamatisha ni kwamba kampuni ya bima Real Insurance imetoa udhamini wa shilingi milioni 3 kwa muda wa miaka 3 kwenye michuano ijayo ya tenis ya wazi. Mashindano hayo ya Real Insurance Kenya Open yataanza tarehe 15 Juni hadi tarehe 21 katika uwanja wa michezo wa Nairobi Club. Mashindano haya yatahusisha weledi wa mchezo huo, huku kitengo cha chipukizi kitarajiwa kuandaliwa kati tarehe 31 mwezi Mei hadi Juni tarehe 2 mwaka huu. Waandalizi wamejumuisha wachezaji kutoka kaunti 6 za humu nchini kama vile Kisumu, Kiambu, Uasin Gishu, Mombasa, Kakamega na hata Machakos. Washiriki wanatarajiwa kujisajili kabla ya tarehe 12 mwezi Juni, ndiposa draw ifanyike tarehe 15.
Of government and by extension sports structure, and this has made us open up avenues of tennis in the counties, running what will be preliminary county editions leading up to the Kenya Open.
The prize money has increased from 800,000 to 1.2 million shillings, which is a tremendous increase, which we hope will bring in a higher level of international participation from the players.
Na mtazamaji mteule, ni hayo tu niliyokuandalia kwa hivi sasa. Kutoka kwangu Ahmed Darwesh nasema shukran sana kwa muda wako, nikutakia usiku mwema. Kwaheri.